Bwana, mimi ni mtu mzuri sana kwenye mazoezi, kwenye masuala ya kukimbia kimbia, majogging, manini manini, niko sawa. So Watanzania na wana Kisarawe kwa ujumla, ili ni tamasha letu sisi sote kwa pamoja. So nikiwa kama msanii nimekuwa ni mtu ambaye nimechaguliwa kuwa sehemu ya hili tamasha, ni kwa ajili ya kumsupport dada yetu Jokate. Ni mtu ambaye anapambana na vitu vingi, anapambana kwenye changamoto nyingi. Kwa hiyo inapohitaji kusapotiwa lazima asapotiwe, na nikiwa kama msanii, nikiwa kama Meja, ni haki yangu kumsupport dada yangu. So naliongelea vizuri hili tamasha, na ni tamasha ambalo kiukweli sikuwahi kupata experience yake sana, lakini nimeipata kwa sasa, unajua, kwa sababu Watanzania wengi hatujabase sana kwenye mambo ya sijui mambio mbio, sijui manini nini, hakuna. Lakini kuna michezo mbalimbali, umeona wasanii tutafika pale mapema, kutakuwa kuna mambo sio ya kutalii talii, sijui nini nini, umeona mambo ya wanyama. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutajifunza, na pia nahisi hata wewe ambao uko home, ambao umechill, utajifunza vitu vingi, ambao mtahudhuria mtajifunza vitu vingi. Ni tamasha zuri, tamasha ambalo lina uhalisia ndani yake, na wasanii tutadondosha burudani za kutosha sana pale. Yeah.
Okay, Meja, umeachana na uongozi wako, tutegemee nilitaka muzipige kabisa pale kwenye kituo kimoja cha radio. Ilikuwa ni ukweli ama kuna jambo fulani linaendelea behind the scene wewe na uongozi wako?
Kiukweli sitaki kuyaongelea sana hayo mambo, lakini sasa hivi mimi niko kama soro, niko soro kama soro, na nafanya kazi zangu mwenyewe. Hivyo tu inatosha naona. Niko natosha. Kwenye hilo
Hatuendi mbali, walikabidhi kile ambacho walikuwa wanadai.
jamani mimi
Sasa ndinga ile ndinga.
hivyo vitu vyote tulishaviongeleaga na vilishapita. Kuhusu issue ya magari, sio issue ya pesa, sio nini, hivyo vitu vilishapita. Kiukweli mimi familia yangu ndio watu ambao wako mbele yangu na wao ndo wanaongelea hivyo vitu. Kwa hiyo mimi sitaki sana kuyaongelea sana, tukawapa sana watu ma credit manini, lakini hakuna.
Wao ndio wapo macredit kwamba Senga, tunaona mko mlimani hapa, kikubwa zaidi ni maandalizi ya Kisarawe Ushoroba Festival. Labda mtueleze kwa nini mko hapa leo na mnawaambia nini Watanzania kwa ujumla?
Yaani kama swali lako lilivyokaa vizuri, Kisarawe Ushoroba Festival, yaani ni kwamba ni utalii wa ndani. Kwa tunashauri wananchi wote kwamba siku hiyo ya tarehe 20 mpaka 21, 19 mpaka 21, kutakuwa na burudani mbalimbali za aina tofauti na riadha, yani mashindano mazuri kabisa na burudani. Ndio maana unatuona ni wasanii watupu wa aina mbalimbali, wasanii waigizaji, comedians. Yani siku hiyo tunajaribu kuweka ule uhalali na ukweli kwamba bwana, utalii wa ndani ni muhimu kiafya, kiakili na kimwili, yani halisi. Kwa siku hiyo sio utani, tunawaomba, tunawashauri, tunawaalika wananchi wote wa Dar es Salaam na mikoa yote Tanzania tushiriki pamoja. Tutakuwa na mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya Jokate Mwegelo. Uongo ni kweli usiofichika. Ni mwana mama, mwanadada ambaye yuko makini, mchapa kazi, na ujue kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano sasa hivi shajua vijana ndio nguvu ya taifa. Tukisindikizwa na wazee wazima wanaotupa ushauri. Bila kuwa na wazee, bila kuwa na vijana, mambo yanaenda taratibu. Kwa hiyo tunashauri na tunafurahi kuambieni tuungane wote kwa pamoja. Senga kama Senga, yani tutajaa ndani ya nyumba. Si wasanii wote tutajaa ndani ya nyumba, ukitoa burudani zote na elimu mbalimbali. We bwana we acha tu mambo mengine, twende zetu.
Kuna swali kidogo hapa.
Yes.
Tukiachana na ushoroba, wewe ni mtu ambaye huwa unafanya utalii, yani kuachana na kwamba Jokate amewaita, kuna siku labda ulishaifanya utalii wa ndani tofauti na hii?
Sijabahatika kwenda utalii katika nani mbuga zetu zote labda, ila nimebahatika nimeenda Serengeti, nimeenda nifanye utalii wa ndani kabisa. Mpaka nikapanda na lile dude lile dude la baruni lile ndege la kusuka lile. Nimepanda kwa napenda. Mikumi nimeenda. Bado sijabahatika kwenda kila mbuga kila, lakini napenda popote pale. Bagamoyo nimeenda. Iringa kule nimeenda. Wanaita Selu. Nimeenda. Kwa hiyo mimi nashauri, sio kwamba naongea kitu nisichopenda, hapana. Napenda kwa sababu nayo vinaongeza siku na uelewa.
Tumeona leo uko peke yako na mara nyingi huwa unafuatana na yule mwenzako.
Pembe umemwacha wapi?
Pembe amenitanguliza kwamba bwana wakikuona wewe wameniona mimi, wakimuona yeye wameniona hata mimi. Kwa hiyo tutakuwa pamoja, ila na rungu haliachwi kwa sababu ndio ishara kabisa ya utalii, nalo limo miongoni mwa vitu vinavyotakiwa vionekane. Naye limo, yupo, atakuwepo. Wasanii mbalimbali hapa napo hapa tupo kwa niaba tu, sio kwamba ndio tuko full. Tupo kwa niaba ya wengine.
Kule mmesema kulikuwa na mashindano mbalimbali. Wewe ni mfundi kwenye ni kukimbia, ngumi, ni michezo gani kule wewe utaenda kushindana na
Mimi sana sana ninachojiweza ni mbio, usinione hivi.
Ha?
Ni mbio kwa sababu mazoezi yangu ya kawaida ya kila siku ni kutembea kwanza, kwa sipendi sana chombo cha moto. Ni kutembea kwanza, alafu baiskeli, kutembea baiskeli. Au kama nimetoka mjini nashuka kwenye kituo changu cha natoka kibanda cha mkaa, kwa nakimbia mbio mpaka nyumbani kwangu napokaa. Kwa hiyo yani mazoezi ya kawaida ya kufanya, ndio maana sijazembea zembea, nipo kingangali. Si unaniona mwenyewe.
Nataka turudi kidogo kwenye tasnia ya filamu kidogo. Wewe ni mkongwe na umefanya kazi kwa muda mrefu sana. Sasa hivi hali ya tasnia unaionaje? Watu wameenda sana kwenye tamthilia, tofauti na nyie mlikuwa sana kwenye vichekesho vidogo vidogo, lakini baadaye mkaingia kwenye TV sana na majina yamekuwa. Sasa hivi tasnia unaionaje kwa ufupi labda?
Tasnia iko vizuri sana. Kuna vitu watu hawajagundua tu, ni hali ya upepo. Hali ya upepo ule tunaosema upepo ni hali ya kiuchumi, kwamba sanaa ilivamiwa sana na wanaohodhi kazi zetu, wanaotuibia, ndio hicho kichosumbua. Lakini napata nguvu kuambieni kwamba kwa kuwa serikali iko bega kwa bega na sisi, imetupa nguvu mpya, inatukalisha mara kwa mara kuweka na kupanga mikakati kwamba sasa hivi udhibiti maalum wa kazi zetu unakuja. Kwa hiyo hizi ya tamthilia, wengi wameenda kwenye tamthilia kwa sababu kule hakuna longolongo za, kwa sababu ni mikataba, watu wanaingia mkataba wanafanya. Lakini nikitaka nimfanye mimi kama Senga nipate hela niwalipe wenzangu, ukiingiza kazi sokoni zinaibwa. Na ndio maana huku naona kama iko chini. No, huwezi kufanya kazi ambayo unajua kabisa nyani ngedere wataiba shamba langu. Unajua kabisa huku nyani na ngedere hakuna ulinzi, wataiba. Ndio maana tumetulia kwanza.
Okay. Kuna wakati wasanii wa filamu hasa wa kike walikuwa wanadaiwa kwamba wameingia kwenye tasnia ya filamu kuja kuiharibu, wanafanya mambo ya ufuska, umalaya, sijui vitu kama hivyo. Nyie mlikuwa mnalionaje kama wakongwe na mna wito gani?
Sio kweli, kila mtu ana dhambi zake. Alafu ukiingia kwenye sanaa, yani ndio maana wasanii wanaonekana labda wafuska sana, kwa sababu matendo yao ni rahisi kujulikana zaidi, lakini unaweza kukuta sio msanii wanafanya matendo mabaya kuliko hata wasanii. Kwa wale ambao wanachukuliwa labda kwamba ameingia kwenye sanaa, haaji yeye kama yeye. Mwingine kulingana na ile maeneo yake kwamba ninataka nifanye hiki na hiki, lakini yule dada mwenye tabia hii na maumbile haya na muonekano huyu anaweza kufiti kwenye shughuli fulani. Kwa ndio maana anachukuliwa, wanapigwa msasa vizuri, wanafanya vizuri. Tabia zile mnazoziona ni kila binadamu ana tabia na dhambi zake, na dhambi hakuna kubwa wala ndogo. Sema discipline tu ndio zinawashinda kujicontrol. Umenielewa? Lakini ukitaka ufuska, kila binadamu sasa hivi ni wachache ambao ni watakatifu.
Okay, kipi kinakuchukiza kwenye tasnia sasa hivi? Ukipendi kabisa kukisikia wala kukiona.
Sipendi kutokuheshimu kazi, kama unalolisema. Mtu anajiachia tu manguo ya ajabu ajabu, kauli za ajabu ajabu, yani kila siku wewe unawawezesha wenzio. Kwa mfano samahani, kwa waandishi ni rahisi kupata Senga sio alifanya nini, huyu sio alifanya nini, msanii. Yani kwa nini ujianike usijitunze? Kama kitu ukifanye kwa heshima na utari, kwani pako uharibu? Unaona, unajua sisi ni kioo cha jamii. Haiwezekani ukawa kioo cha jamii kama unakuwa unajiachia ovyo ovyo.
Tukutane Kisarawe Ushoroba Festival tarehe 19 mpaka 21.
Kuelekea tamasha la Ushoroba, Kisarawe Ushoroba Festival ambayo inaanza tarehe 19 mpaka tarehe 21. Umuhimu wake ni namna ya watu kujua utalii, maliasili na vitu vingine. Nchi yetu bahati nzuri imebarikiwa sana kuwa na vivutio vingi vingi, na wengi wanakaa karibu kabisa na vivutio na hawavijui, kwa maana ya kwamba wakazi wa Dar es Salaam hapa kufika Kisarawe pale Pugu kuna vitu vingi sana vya kuvutia. Kuna mashimo yanayokaa popo, kuna wanyama ambao sehemu nyingine hawapo. Kwa hiyo swala hili limekuwa muhimu kwa Watanzania hasa kufanya utalii wa ndani. Kwa hiyo maanake hatujazoea sisi Watanzania kwenda kutoka labda weekend ama kutoka katika holidays hizi sikukuu Kwa maana ya kwenda kufanya utalii. Wengi wanatoka tu kwenda sehemu labda bichi au sehemu zingine za starehe, lakini ni vizuri watu wakafika wakajionea vitu vyao, mali asili zao, kwa maana kwamba wewe ni Mtanzania, vile vitu ni vya kwako. Kuna vitu vingi vinavyovutia. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote bila kujali aina yoyote ya watu. Sisi wasanii tuko mbele kwa sababu tunafahamu namna kuweza kuitangaza nchi yetu. Tunafahamu vivutio vingi kwa sababu tumekuwa tukishiriki sana katika masuala ya utalii, hasa wa nchi yetu, kuitangaza nchi yetu katika masuala ya utalii popote duniani. Na mkumbuke miaka miwili mitatu tulikuwa tukienda, tumepanda mlima Kilimanjaro. Mimi mmoja wa watu ambao walifika kilele cha mlima Kilimanjaro katika wasanii ambao walipanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo tulikuwa wasanii yani wanamuziki pamoja na Bongo Flava zaidi ya watu 83. Lakini mimi na Mwana FA tulifika kileleni. Kwa hiyo inavutia na inawafanya watu wengi wapende kushiriki vitu kama hivyo. Kwa hiyo nawahamasisha Watanzania ili kundi lote la wasanii walioliona lilokuwa hapa litakuwepo tarehe 19 pale Kisarawe. Kisarawe Ushoroba Festival ni kwa ajili yetu wa Tanzania. Mnakaribishwa sana.
Okay.
Kuna chochote?
Chochote kipo kikubwa zaidi mnaelekea Kisarawe wasanii kama wasanii, lakini tunaona kuna wenzenu pia ambao labda wapo wengi hapa ambao tumewazia wasanii wengi. Ni kwa nini nyinyi tu peke yenu ambao wasanii wengine wameachwa?
Nadhani wengi wako katika majukumu. Tulikuwa tumeitwa wasanii wengi, lakini kipindi hiki watu wengi wanafanya series. Kuna tamthilia zinazoendelea katika ma TV na nyinyi mnaziona. Kwa hiyo wasanii wenzetu wengi wameomba udhuru, wapo katika kushiriki hizo kazi zetu tunazozifanya, zinatufanya mpaka leo sisi tu kidogo tufahamike, ni hizo hizo kazi za sanaa. Kwa hiyo wenzetu wako kwenye kazi, sisi tumewawakilisha, lakini siku hiyo wasanii wote watakuwepo. Wote wote wamekubali kuwa watakuwepo, wataacha shughuli zao, kwa hiyo watafika. Kwa hiyo mnakaribishwa sana sana, narudia tena kwamba wasanii watakuwepo na mtawaona.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.